Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli. Story ni tamu, story ni moto, story ni hot and juicy. Story ko best, vile nadai itabidi umesare hiyo shughuli.
How you doing?
Kilami tena.
Hizo salamu zako peleka Kisii.
No, normalize kizungu bro. Eh? Kuna milango zingine ufunguliwi na Sheng ama Kiswahili. Anyways, mi nasikia fiti.
Eh.
Hot and Juicy Podcast. Na leo tuna collaborate, sio?
Bana just
Bana jo.
Tuko live recording ni swadaka.
tuko on.
Oh, jo.
Recording.
Tuko fully live recording.
Yeah, tuko on, tuko on.
Yeah, Hot and Juicy Podcast featuring HAO Podcast in the building.
Yeah man.
Bana jo.
Mapetco.
Aha.
Alafu tuende kwa wageni.
Mzee mzima Kabua, you know. Hey, it's been a minute bana.
Yeah man.
Episode kadhaa sijakuwa shughuli up and down nini nini.
Hello.
Karibu wadhani uliolewa.
Siwezi mind. Kitu siwezi mind, lakini for now I'm just chilling, bruv.
Yeah man.
I did not say I'm not getting laid though.
Hello.
Too much information.
Ah.
So back to you.
Skoti kasafi. Bana jos. Tuko on.
Kabisa.
Si eti nini?
Safi, mimi ni Nyoix.
Tuendelee. Umenotice watu tuko na pesa hatutake long kuintroduce. Si kama unajieleza sana.
Walai.
Sasa tuko hiyo level.
Hello, bana, bana, bana.
Sasa jikaze sana bro.
There are levels to this shit, man.
Bana jo.
Jikaze sana.
Nachukua notes.
Venye unakuja uko sawa.
But
Nyoix. Niko na doka wawili pia.
Kama uko mbaya uko mbaya.
Ah,
Hata urembeshe kama uko mbaya uko mbaya. Ati pesa ipigi kelele.
Pesa ipigi kelele
Sasa inanga noise.
Pesa anatupigia kelele daily na kona GLE bro.
bana jo.
Nani?
Kenyan Prince.
Jamaa anakuanga na bwembwe.
But ako na do ni ile tu mna hate.
Akona do.
Yote kama ni kufake basi bado ako na do.
Ako nazo.
Kama unaweza kuona haya hizo ndai daily bro.
Bana.
Ako pake.
Huwezi haya GLE kama una do.
Mimi nikipiga shughuli for a single day, ni mtu
Huwezi aje?
Hey.
nitauza shamba ya mzazi.
Bana jo.
Hiyo nini, hiyo clout bado inataka ganji. Bila ganji
Inataka do.
Nataka ganji bado.
kufanyiwa shit yote, unajua.
Mtu asiye kwambia mtu asiye kushow ni kipindi.
Ama hey, ni ngori, ni ngori.
Tumekuwa kwa mood ya fight gender based violence.
GBV.
Nimeona hapo umeweka nini ya purple nikashangaa, what's up bruv?
GBV.
Nani?
Wallahi.
When did this start?
Ameweka nini hapo hapo?
Weka nini ya purple kwa socials zake.
Profile DP.
I believe in masculinity bro.
Oh, ndio maana watu walikuwa wanaweka papo.
Naanzaje jo?
Kwani uko nyuma?
Mimi nilikuwa nje. Oh, acheni hizo.
Kwani unaishi dunia gani bana?
Wallahi mimi nilishangaa mbona kila mtu anaweka papo kwa maprofile nini.
Ni South
Hadi mala.
South Africa kulikuwa na hiyo ngori sijui za gender based violence zime increase sijui nini nini.
Africa sijui kuna lakini gender based, lakini feminist amechange imekuwa
Lakini wanaifanya ikae wanawake, unacheki
bana.
because haimaanishi wanaume wakapitii.
Kuna reaction fulani?
Kuna wanaume
Bana.
Wanakapitia bado.
wanakapitia deadly and wao wanawake, unajua. Lakini sasa wanawake wamefanya ikae inafaa
Bana.
Ni kama tu tushughuli.
kuwa gender ni general. Wame own bro.
Wame own deadly. Kuna video niliona reaction fulani ya Rono, dem fulani anaokota boy wake hapo Mabare.
Mabiding bro.
Akasema huyu boy akijaribu tu arusha moja, mtaona vile atapashwa, vile atakanseliwa bro.
Hey, ona inakukaliki bro.
Lakini mbona ukae na mtu anaweza
So
Mbona nivaliwe wa?
but si
Ndio nifundishe kuwekelewa.
Kitu ngumu kuacha ni relationship toxic. Unapatanga wase wengi wako kwa toxic relationship.
Ai, toxic labda kuwe mlyrical.
Ngumu sana achana.
Bana, toxic labda msanii.
Pangi bro.
Zingine hapana.
Hapana bana.
Kuna
Lakini hizi relationship za kawaida kawaida, unapatanga mnaachana upuzi tu. Lakini hiyo toxic, jamaa utoki.
Juu kuna neighbor wetu fulani alikuwa amepigwa tu kidogo atolewe macho bro. Anaulizwa ni nini hutaki kuacha uboi, lakini after 2 days
Mwanaume
Manzi.
wako tu na uboi bana. Manzi bro.
Inakuanga ngumu kusare hizo relationship hizo.
kuna ushajipata?
Penye naokotwa?
Unajua confess.
Ah, hii ni safe space.
Hii ni safe space unaweza open up.
Hata tuko nje bado.
Mnataka ni open up.
Open up yani.
Hata tuko nje.
Leo mainje ana kushia. Naweza fungua labda soda.
Kesho mpasho nini nini?
Kesho najikuta mnaitanga Doha Trends.
Bana.
Pasho grams. Eh?
Doha Trends. Kijana alisema ameokota.
Bana. Alisema
Lakini sijaijipata kwa search.
But what do you feel? Do you advocate for wasee wa come out waseme manze, mi jana yenyewe jana alinivaa.
Unaweza sema. Unaweza sema ukijipata kwa hiyo situation unaweza bonga.
Eh? Zi. Labda ni quit tu.
Hata
Mimi ni ngumu. Sasa shida saa hii ni venye unafaa kubonga kwa social media. Lakini kama uko na mori yako, mori ya nzenza, niambie manze jana.
Bana, unamwambia umekelewa?
Jana ba.
Au ndio kupeana bro.
Mimi mamuri wangu bana, hata nibali. Sitaishinda conversation.
Au
Hapo ndo ngori inakuja.
Siwezi shinda argument bana.
wanaleta receipt.
Wanakupata. Hiyo itakuwa point yako.
Bana.
Ukijaribu kusema kitu na okota, wewe
Wewe nyamaza
Bana jo.
unapigango.
unapigangwa.
Bana, na hii ingine sasa na kupigana.
Huyo mori wako unaitanga my G.
Kupigana ngori.
Wewe kupiga manzi.
Haifai.
Ushai.
Ushawahi?
Asijawahi. Si ni wewe sana uliza, ni wewe nauliza.
Hiyo nafaa
Ni wewe nauliza.
Hatuku cancel ushai.
kuongelelewa.
Ushaipiga.
Asijaipiga dem.
Hata haifai bana.
Haifai bado.
Mi kama ni bare.
Ningesema but it can be used against me. So
Kama ulifanya hivyo basi ilikuwa mistake basi.
Kama lazima kama
ni makosa.
Unless ilikuwa nini? Unless ilikuwa
Ni makosa kidogo. Nilikuwa napiga makosa.
makosa
kujidefend, ati makosa.
Sikuchapi na chapa makosa. But kama lazima umslap two chicks, you know what I mean?
Sawa, sawa.
Right?
Sawa.
But inakuanga ngumu venye tu umesema. Ikiwa ni mwanaume ako on the receiving end,
Yeah.
Bana.
wako sawa na ngori.
Bana.
Lakini nimeona jana watu siku hizi hawatambui kama ni dem ama ni chali.
Wewe pigana tuguza tu mwanamke.
Saa hizi venye wewe unakuja ndivyo unatreatiwa. Jana wameinua mademu wengine mob justice.
Man to man.
Bana jo.
Sijacheki wapi hapo?
Kwa sijui ni 45 ama ni Kayole.
45 years kwa 45.
Wameingia nini?
Kayombo
Haiwezi kuwa gizo.
Mademu wameamua kuingia rampage. Wanapatana na chali, wanamtolea nini? Upini.
Kidungi.
Bana, wanamdunga bana. Na wanamtoka tenje.
Mademu wako shughuli mbaya.
Shit bana.
Haya,
Bana.
Mademu
kuendaenda hivi wanapatana na mob bana inawakane.
inafaa hivyo bana. Mimi na advocate kusikuwe na hiyo ati kuna a line between venye unafaa kutreatiwa juu yetu ni mwanamke.
Yeah.
Kani criminal ni criminal.
Na, mwizi tu ni mwizi.
Criminal ni criminal, you know what I mean? Kawe ni mwizi sisi wote.
Lakini
Lakini pia hatunini mob justice bado. Kuna proper channels za kudeal na macriminal.
na nini ma criminal.
But sasa ulicheki hiyo story ya Burale bro.
Acha.
Huwezi trust gava. Oh, demu ex wa Burale Rosina alikuwa anasema wase walikuwa wanamtumia masanse. Masanse wakifika kwa Burale wanatoka nje wanacheka bro.
Sido inaongea bana, kuwa na
Wanakula riba wanaru.
Burale pia alikuwa anapiga mdemu.
Gava iko corrupted. Z like si alikuwa na madeni za wasee, so hiyo akisetiwa ongea na masanse wanaishi.
Naishia. Siganji ndo inabonga ama si God
Dono inabonga.
Do inabonga.
ni mareka bro, kitu ingine
Justice ni cash bro.
Bro, unaona ganji?
Uko na ngapi?
Ganji.
bana.
Ganji inaweza kufungulia milango zingine hata hujaamini bro.
Bana.
Wallahi.
Mi hadi nataka inibongee.
Hata in fact sheria hufuatwa tu juu una do.
Bana.
Bana, sheria ni ya maskini.
Sheria ni ya maskini bro.
But weka uko on.
Pataga uko maziwa yako safi. Ah bro, utavunja sheria zingine mingi.
Hakuna kitu mbaya kama poverty bana.
Na hakuna kitu
Hakuna kitu mbaya kama poverty.
My biggest fear bro.
Poverty bana.
Bana.
Bana jo.
Sisemi iko on, wanaogopa oh shit.
Bana, mimi naogopa poverty kaa
Sasa
Unaogopa kukua mbaya kuliko vile uko saa hii.
kitu ingine.
imagine unadhania tumefika rock bottom, unapata kumbe kuna basement.
Kukosa. Kukosa. Bana.
Reason as to why naogopa kuingia marriage bro. You na feel kama saa hii niko mbaya na niko solo bro.
Na mkiwa sasa
Tumbo mbili utaweza.
Sasa nitaweza bro.
wawili.
Usiwahi tu, usiwahi ogopa. Seri hivyo mkiwa wawili sasa.
Mteseke kimoja.
Aje sasa.
Sasa mtoi wa wenyewe bana.
Mteseke mkiwa wawili.
Usitese tu mtoto wenyewe.
Ngori ni gani? We as a man kwa relationship yenye mtakuwa mko mbaya. Unajua ukiwa wewe peke yako unalala njaa, utasema ah shit itajipa kesho. Lakini huyu mwingine anakuangalia juu na bado uko mbaya.
Bana.
Pia siingie mboka.
Bro, acha ikae. Bro, kuna
But unajua wewe unakuanga fiti, shida hata ni offspring. The reason as to why msana anaendanga kuiba ni hiyo njoti tu bro. You get msana anaenda kupiga Wewe uko fine.
Si shida.
Ni wewe uko fine. Ndio unapatanga huyu msee alifungwa but aliachia mama do. Aliachia mama do.
Mama ganzi.
Bana
Yako inda.
Lakini mimi sijaiona nini step ame make it.
Eh?
Sijaiona step ame make it. Sijaiona mtu ame make it yani.
Na wenye wako bunge.
Labda hapa chini hakuna.
Na wenye wako bunge.
Ground anako.
Niambie mmoja. Niambie mmoja mwenye ushaiona, uliona huyu bana anakuanga step, umegrow ukiona akiwa stepper. Ati saizi ameshika mado, maziwa imejaa.
But yenyewe wote nini?
Anako.
Wote uishe inda tu.
Bana.
Inaishianga tu only one way. Either Lang'ata ama ndani.
Ground 6 feet.
Ama jela.
Kweli.
Under.
Hivyo tu.
Ini jera uko fit, ulipi rent, keroma uko on. Two life two free. Unajua saa 9 ikifika niko jia sapa.
Unasikia kuna watu wanatoka
Lakini utabakwa.
Utainama. Utainama sabuni.
Utabakwa?
Okota hiyo.
Utabakwa ama utabakana?
Wewe unataka gani?
Hapo ni uchague jambo.
Ni kujiamini. Unaona na gani?
Push comes to shove. Utadu? Tuanze na wewe.
If worse comes if worse comes
Survival.
Tunafaa asa human rights wanafaa watete venye juu hadi wale mademu ni macriminal.
Ama upigane.
bana.
Si warushwe tu area moja wote.
Unasikia ni uko nini?
Sasa wewe umebonga.
Sijui hadi juu wote ni madingo
Watu wafungwe pamoja bro. Sisi wote ni watu
Bana.
na mamadara.
wazima.
Unasikia wanadai conjugal rights huko nini?
Bana.
Kama
Wote tu
Sisi wote ni watu wazima na sisi wote ni wakora.
recruit bana.
si ndio?
Dunge area moja.
Tuwekeni area jambo, si already mshatufunga.
Kweli.
Kwa hizo sisi sijui nini of correctional facilities.
But majuu hiyo ina happen.
Ai, si huko kutakuwa na nini? Watu wengi sana
Unajua hiyo?
Nini?
wenye
Majuu ina happen.
Na watu pia watu pia
Bana.
ni watu wengi
watagrow huko.
Ama
bana.
Watajaa hapo.
wakuenda tu na birth control ya je.
Pia makondiko zisikose.
Unajua juu sasa
Ai, na watu hawapendi.
huyo mtoto akizaliwa na mkojera sasa mtoi rada.
Toi pia ni inmate.
Nini?
Ama rada ni gani juu sasa wazazi wako ndani.
Familia maini wetu. Familia maini wetu.
Child.
We ni ngori.
By the way, ukuendaga aje juu nishaisikia story kaa hiyo, like mwanamke akiweza jifungua akiwa jela pia huyo mtoi ako under arrest ama. No, on a normal occasion like
Kuna kuanga na kidato zenye ziko huko, but sasa unaweza chagua kuja chukua na msee.
We, mwanamke atajifunguaje akiwa jela ama alishikwa mwezi ya 6 nini?
Kuna watu
Alienda round akiona dumbo. Acha hizo, atazaje akiwa jela?
ni kweli tuseme tu nimemalizana na yeye usiku jana na nishase
Kama ni warden.
Usha
bana leo ingia shughuli
seti ndani, so asubuhi na
Yeye anaingia shughuli.
yake handcuffs. After miezi 9 alo. Sasa huyo mtoto anafaa kuwa free ama
bana,
Ngoja, kuna kesi kama hizo
siko nazo.
Mtoi ako free ni ile huko ndani atapata hiyo education and stuff, hizo social amenities zitakuwa provided.
akiwa ndani?
But mzazi wake akisema ako na msanii za mtake care atakujiwa.
Mchukua.
Kuna Tupac pia. Tupac sinasemekana pia madhake akiwa jela nini.
Alipatiwa akiwa
Lakini hiyo mimi hakuna kitu by the way, after poverty naogopea situation yetu yenye naweza jipata niko jela yani.
Bana, manze vile freedom
Bro, ile life ni ngumu.
bana,
I'm not gonna lie.
ni fiti bro.
lakini utasurvive.
Bana jo.
Hii but ni ngumu. Yani tu unajua tu hakuna mahali unaenda.
Freedom ni expensive.
But is there a likelihood ya mtoto kuwa dingo? Mtoto alizaliwa jela. Juu kuna msee alikuwa anasema
Si hiyo ndio ni kama hiyo ndio likelihood za hiyo za ndio si ndio yani hiyo ndio.
Hakuna like, ni kama uzaliwe kwa poverty alafu useme ati huyu msee hadi akikuwa mkubwa bado atakuwa poor.
Atakuwa
Hakuna, ni wewe ujitoe kwa hizo situation yani.
ni decision zako.
But
Ni decision yako.
Si lazima.
Lakini siku mingi
ina influence who you become.
Kuna hizo ni
kama wazazi wako.
Anasema unashangaa uko na tabia mbaya, kumbe ulizaliwa na dogi. Unaniget?
Kwani tuko wapi leo?
Kwa nchi nyingine. Bro,
Eh,
Tulia.
tulia bro. Hata soma hata neno moja.
Bana, kuota hata mabible verse sasa kuanzia hapa.
no reality ya life.
Kuanzia hapo sasa labda ulizaliwa kwa menja.
Bro.
But so
Talimaliza leo.
toi
Sio.
Boni na Menja.
Bana ya menja.
vile alizaliwa kwa maskini, huyo ni maskini automatic.
Acha hizo
Acha bana.
Bro.
hapana.
Sikiza nikushow. Mtu amezaliwa kwa ganji na mtu hajazaliwa kwa ganji, nani ako na pressure mingi sana ya kupata ganji?
Eh. Yeah.
Ya kuwa na ganji.
Huyu mwenye hajakuwa na gari.
Umenielewa?
Umezaliwa kwa do?
Mimi.
Yeah.
Wewe umezaliwa kwa do alafu
Okay. Eh.
Kwa do?
Livo.
Lakini naona jamaa anaweza toka sela.
Livo.
Alafu wewe umezaliwa kwa do.
Nataka hii pesa hapa. Eh.
Nani ako na pressure ya kumake it?
Pressure ya kumake it. Wote bro.
Lile.
Si wote hawako level same.
Depends. Juu huyu boy ashaonja soft life. So anajua nikifumble
Mimi sasa.
Wewe sasa.
naweza jipata on the other end.
Mimi.
And get.
Haya.
To whom who is given much is expected.
Yeah man.
Bas.
Unapatanga msee hadi mwenye amezaliwa kwa hizo ndo ni yako na nini
Eh.
Ni yako na pressure ya kutengeneza
ya kutengeneza
Na kuna baa hafai
because unajua
mod.
kuenda chini ya hiyo.
that's what's up. Kuna boundary ishasetiwa.
Eh.
Bana.
So afai kwenda below that.
Yeah man.
Msee mwenye amezaliwa ina, acha tusiite poor, humble background.
Si ni kweli? So ndio maana unaona mimi niko na pressure hivyo ya kumake it.
Ya kutoka kwa maskini.
Humble background. Acha tuipake sukari kidogo. Humble background.
Humble background.
Msee mwenye ametoka bana.
Ni maskini mnapea jina mzuri hivyo ikae best.
Pressure kidogo.
Humble background, yani unapatanga wewe unataka ku make it out lakini ni uweze ku afford vitu tu hizi ndogo ndogo.
Eh. Eh. Basics.
Sawa, vitu zenye hukuzaliwa nazo, unataka sijui nini, vitu mse mwingine akiziangalia naona sasa huu ni nini, hizi ni dreams ndogo yani.
Ni anafanya.
Eh.
Kweli.
Unataka wewe una live in survival yani.
Kweli.
Leo ukipata uko fit.
You again success can be measured at different levels depending na pia mali umetoka. So kama mse ametoka mali hakuna do, ana feel manze mi nikifaulu hapo ni nimalize form 4, nilete mama, nipate kabangalo hapo, niko fiti. But kuna mse anataka akuwe na corporates nini nini, ako na ma staff tu zake.
Bana Jos. There are levels to this shit, man.
Yeah man.
Bana.
Umse on his or her own point of view ako successful. Juu amefika level wazazi wake hawako mnini,
Amefika level hawakufika,
Hawakufika.
ako able kueducate watoi wake, but pia umse mwingine ako na level yake pia.
Na unaona watu kwanza children mostly wanaangalianga wazazi wao. Uko zile za yes nime make it more. Unaona?
Kuliko mzae.
Place yenye unaangalia, yani place yenye unaangalia role model yako ama nini.
Unaona sasa ngori ukujia wapi bro?
Eh.
Unajua ngori ukujia wapi? Tuseme ukiwa umezaliwa humble background like you said. Ukiwa
Humble, yeah, acha tuitumie hiyo maskini just.
humble background, ujue uko na pressure mbili.
Eh. Eh.
Unafaa kufix maisha ya wazazi wako at some point because hawayuko fiti. So by the time unaanza kumake it, instead of kujifix, una fix shit yako na shit yenye wazazi wako hawakufix time yao ikiwa.
Bana. Una fix.
Bana.
Bana.
Eh.
So inakuwa uko na kibarua ingine ngumu. Ule mwenye ako kwa
Black tax and stuff.
Black tax.
maziwa, alizaliwa kwa maziwa, pressure yake ni yeye kukaa bado kwa hiyo bar yenye do yenye iko ready.
Eh. Eh. Eh.
Bana Jos.
Lakini wewe una fix shit mbili at the same time. Unapata sasa at the end of the day generational poverty bro.
Yeah.
Because utafika point upate watoi. Hawa watoi nao waanze kufix shit yako juu kujifix.
Bana.
Ka generation pale
A very simple
Sasa.
Bana Jos.
example, like for example vile tuko hapa Gulf, si ndio? Ama diaspora. Kuna msee akipata do yake ni do yake.
ni do yake bas.
Hayuko nini, I have kucontrolia msee yote shit, si ndio?
Sasa kuna wewe umezanga mswaki.
Kuna msee sasa yeye ndo breadwinner.
Bana.
Ulifika Mayolo wakaacha ku
Bro, kama kuna kitu mimi nakuwaga against ni wasee kusema ati wasee wako Gulf wanajituma. Like ni mboka kaa ile ingine tu. Ni
like
Bana Jos.
venye tu ni block tu iko tu different
any other.
Iko tu hivyo.
place. Uliihamisha tu. Ulihama na block, ulidhani umetoka block kumbe imeenda.
Bana, ngori ni zile zile.
Ngori ni zenyewe tu.
Ngori tu ni zile hata si huku tu, ni kama area zote yani.
Isamwe.
Kweli.
Ngori tu ni hizo hizo tu. Hadi uhame wapi uende wapi.
Ngori ni hizo hizo tu.
And I feel like we are more disadvantaged juu wasi wametuwekea expectations bro.
Haya.
Kibao.
We lazima uwachezee sijui end month ama nini nini, but msako Kenya haizi tumia, anaweza kaa mwaka mzima bila
Hey.
Kama hajatuma shit.
kutumiana kitu na yuko responsible kwa msee.
Mimi msee siniwekee expectation.
Bana.
Eh?
Disappoint tu.
Kwa hivyo nyi black tax haiwabambangi.
Mi personally ni bambi.
I die bro.
Mi personally ni bambangi.
Si vibaya kusaidia wazazi.
But sasa unaona jua shida ni nini?
Tusiweke ati nini.
Shida ni nini? Design yenye wanatu bring up sisi kama kwanza African kids, una bringiwa up ukiwa unajua hiyo ni kibarua lazima ufanye.
Yeah.
Unajua inafaa kuwa ni willingly nataka kupea mkoro 10K.
Eh.
Bana.
Lakini sasa si tushaekewa lazima
Eh.
Bana.
usipofanya ati hadi kuna ngori
Date
Ni ngori.
usipo do your shit.
29 masimu bro.
Si ni humble background zenye tunasema?
Eh?
Si ni hizo humble background zenye tu tunasema?
Okay, ndio hiyo.
Unajua kwanza sina nakuanga na nini inaitwa aje? Kuna wase unasikia Unaangalia msee unasema we hukukula shida. Unaangalia tena msee mwingine sijui we sijui kufanya nini. Unashangaa kweli hii shida kila msee anafaa kuikula.
Kwani
Bana, bana.
hakuna glory kwa poverty.
Tukigrow ama tukipata watoi, tunataka watoi wetu wakuwe better.
Ba.
The same way yenye maybe wazazi wao walifanya wakaensure watoi wao wako better.
Ako better.
Hiyo ni win kwao bana.
Kweli.
Lakini watu wako bitter huku nje.
Wewe tuma black tax.
Amisi umeshasema mimi nilizaliwa soft life.
Oh.
Misi apply kwa
Wazazi ndio hukutumia.
misi kakinuka ni wadungia tenje.
Support bana.
Mika kakinuka ni wadungia tenje.
Huku nje kumbe watu kwa privilege bana.
10K urgently.
10K agent.
Bana, alichezea hapo.
Madhebu nichezee kapa 10 bro.
Bana.
Mimi nisipocheza end man. Haya bro, hata wanani disown.
Ngori, ngori.
Where oh my
Bana. Nakufeel.
Uyatika.
Nakufeel. Alafu tena hawezi elewa ngori yuko huku hivi.
So hiyo ndo kitu nikazia kabisa.
Msee mwenye ako hii area ndo anaweza elewa ngori zenye una go through. Saizi hadi mtadi upige hadi uambie bana leo nimekuwa hosi.
Mike kwa mdomo.
Leo nimekuwa sijui aje sijui nini. Ngori sijui zimeingia. Hakuna msee mwenye anajali, kila msee ako zile za we maliza, tuna hope tu uko fiti ku come through kwetu yani. Hakuna kitu ingine.
Bana.
Kweli.
But again on our side I feel it's our fault. Juu sisi hatu openingi up. Si ndio?
No open up, ku open up labda kwa nini bana?
Like tuna live a fake lifestyle. Majority of us, right?
Jionge.
Jiongelele.
Jiongelelea boy.
Jiongelele tu.
Jiongelelea boy.
Majority of Kenyans in diaspora are living a fake life out there. Msee hataki kuonyesha mali anadoza ama nini nini. Unanipata? Ameenda Lusail akachukua picha kali kali. Aka-upload.
Anamaliza ingia ingia
Na hiyo pia si mbaya. Unajua msee mwingine ndio venye Scotty udai, kuna mtu ataona hii picha ni kali.
Bana.
Unaona hizi edits nini, hii ni kamera gani ulitumia, abambike hadi anaweza enda location kali.
Na motivated
Sasa msee ako
Kuna mwingine ataona
from a point of
ako home.
asikie wivu nini.
Ulimake it ukatusahau.
Ukatusahau. So
Na uje make it man, ni umeomba tenje. Umeomba tenje ambayo upige picha. Si ati ume make it
bana.
vitu mingi wase wako Kenya wa get.
wapi? Zirada.
Tena unajua, unaona kukuja huku inakuanga a minor step because kabla urudi home catch up na wase uli jamaa mlimaliza shule pamoja, ukaingia diaspora, ukaingia Gulf.
Bana.
Yeye akaanza kulisha tumbuzi. Sasa unapata kona pro box zake tatu hapo.
Na
Wewe uko na tu Air Force.
Bana, bana jo, na picha tano za Lucille.
watoto wanne.
Na simu ya
Live.
Mazee.
Unapata step much financially utakuwa fiti.
Ni ngori hadi.
Unaona wewe ukitengeneza 30K ukiwa hapa na msia ako mtaani atengeneze taumbao kwa mwezi, amwezi fanana bro.
Ako fit kukuliko.
Ako fiti kukushinda.
Mwezi.
Why? Facts bro.
So mjikaze sana mkue kama mimi.
So unaliaje? Na mbona uko na QID 7?
Kidi.
Ulizwa.
Contract after contract.
Umesema kukuja ni wrong move.
Nitakuwa naenda nyumbani kutembea. Huko ndo home. Juu sasa yenyewe unarudi kudumu.
By the way, unajua kila msee anafaa tu ku appreciate ile area ako nayo.
Juu exactly.
Mimi hata si niliachanga kucomplain bana.
Kweli.
Vile shughuli inakuja, unaipiga tu hivi.
Bana jo. Hivyo hivyo.
Mangori zikikam, hadi ukienda country ingine, hadi uende wapi.
Una deal nazo.
Ukienda hiyo ni kismate yako, but bado kuko na shughuli zingine bado utapata bado na mangori zingine bana.
Ni kismati yake. Na ngori lazima zinakuandama.
Kweli.
Tena hii dunia ni yetu yani yote.
Msitu wa Iran.
Yote, hakuna ati hatuwezi anza ati kujifungia ati mimi ni wa Qatar tu.
Bana.
Sijui mimi ni wa Uganda tu.
Watu wanakuwa ni bamba, kuna kitu Petka aliniambia juzi ni ka nice.
Mimi napenda
Ile tulisema wacha kujifanya ni wewe wa kwanza kufanya hiyo kitu. Hii dunia ni reputation.
Bana.
Bana jo. Hizi si zote ni marira jo.
kitu zimefanywa bana.
Si ati
Unarudia tu.
We jirudie tu, we jua tu si wewe wa kwanza.
Na ndo mimi napenda vile design Asian so move bro. Ukienda Kenya, Parklands imejaa Wahindi bro.
Wahindi.
Bana jo.
Ukienda Canada imejaa Punjabi. Ukienda wapi? Hao wasema wanaingia hivi, wakishaweka mguu hivi, wana settle na inakuwa home.
Hivyo.
Si ni hivyo, usijifungie sijui wapi.
Angalia hapa bro.
Ni mentality, unaona?
It's all in the mind.
Ukishajiambia uwezi, ukishati
Ah, huwezi.
Unaona Wahindi? Unaona Wahindi?
Usiwaiti.
Unaona London? 75% of property in London is owned by Indians, bro.
Facts, bro.
Bwana
Bana.
Juu pia like most of the my luxurious houses in UAE, they are owned by Indians, bro.
Baadhi na Indians.
hiyo nani hivyo?
Wase wana set wana
Si ndio?
Unajua shughuli hawa sasa wanajua biz.
sisi tuna
Mbaya sana.
Wahindi wanajua biz deadly.
Ukishatosheka hadi God bado anakubless yani.
And then wao vile wao run vitu zao, wao hupiga vitu zao kama family.
Walai.
Utapata mzee amezeeka anaachia kijana wake.
Anachia mjunior.
Wewe ushapigwa pressure ukasome parts of a rockast.
Bana jo.
Kijana anaambiwa wewe maliza shule uingie biz hapa. Deila ushasetiwa. Sasa wewe ushanisumbua na mambo 1000.
But pia Kenyans, like hatuko, we are not good at managing funds, right? How do you feel?
Jiongelele.
Ni
Jiongelele.
Nawapea live example.
financial literacy ilikuwa supposed kukuwa topic kutoka kishule.
Si, yeah man.
Msee alikuja tu kujifunza huku nje yani. After umetumia do zako zote umebakia 200 ndo unaanza sasa.
Ndio unapata sense
Ndio sasa unakuwa financially real.
Unaweza ipangia.
naweza imanage.
Bana.
Kweli.
Juu kuna msee fulani alikuwa like na 100 lives, alikuwa na plenty of livestock, bro, huko Kalenjin, huko Rift Valley. Umse hata hakuwa na allow watoi wake wachinje ng'ombe ama nini. But squalidedi, bro.
Alichinja zote.
Kwa juu ya nyama, bro. Back to back, back. Sema.
Ni daily.
Wazazi wetu alifanya, si tulifunzwa unafaa kutengeneza, unafaa kutafuta do.
Do.
Lakini hapo pa how to use it and how to multiply it, wewe uliambiwa wewe amuka ingia mjei, tusikie
How to use. But acha tuseme ukweli.
Bana.
upate punch yako, ukuje upige mkoro rwabe.
Tuseme ukweli, wazazi wetu walikuwa economist wengine wa fit yani, juu saizi enyewe tunaweza sema maybe uko juu ya maziwa ama nini ama nini, lakini huwezi weza kulisha wasi wenye wote walikuwa wanalishwa.
Deadly mzee, deadly. Ile bas kweli.
Una get like wazazi wetu waliweza kutufeed na small salary ama do zenye kidogo zenye walikuwa wana get na wana make sure hakuna kitu yenye umekosa.
Kweli, kweli, kweli. Ni kweli.
Bana hujai lala njaa mkoro akiwa
Hujailala wewe ukipewa hizo do saizi uambie upange wasi, utaweza.
Hujafukuzwa fee nini?
Hawezi,
Abanos,
ni
hauta.
Abanos itakuacha.
mambo.
Dorime.
Hai, hai, VR.
Kwa nyumba. Rudi kwa nyumba mnaangaliana.
Nataka kwanza kuletewa nini inaitwa Mattel na firework.
Hadi Dorime.
Siaga ukishaona ongeza ingine.
Ongeza.
Ati oble.
Bro, rudini mkuje tena.
Rudini Hello.
Tunaifanya tena.
Kuna mtu alikuwa anasema na hiyo kitu ikanibamba sana. Badala ya kunifunza design ya kusave, nifunze vile naweza tengeneza more money.
Bana.
Bana jo.
Siniambie ni cut on expenses, nionyeshe vile nitaunda do mingi.
Tengeneza do.
Mimi nataka niunde do mingi.
Unataka ni cut lifestyle bana, na hii maisha sina second half.
Bana zi.
Ni either this or this.
Juu mbona tunatafuta hii do?
Bana.
Ndio tufund hii
But I will live
Tuishi
lifestyle, ndio tufund hii
to
fiti bana,
lifestyle yetu, bro.
lifestyle, bro.
tuishi fiti.
Unataka
Otherwise
Hautaanza kuishi fiti kesho, ni leo.
hiyo kitu hukuwa na wasapere sana. Unaona wasapere, mimi nilikuwa najua mzae fulani mzee, nikiwa fanya mboka kwa guka, kwa hardware. O mzae ako maziwa, lakini hadi hizi slippers anakuja kwa hardware nimweke kamsumari. Unaona kikati, yani ako na do deadly, lakini lifestyle anaishi.
Bana.
What happened? Alikuwa na apartment big Nakuru. Mzungu alikuwa amerentisha mzungu. Sawa, mzungu akiwa balcony anaona kamzae. Mzungu sasa unajua ajuani na kamzae. Kamzae kanatumia ma agent. Kamzae kamekuja sasa kutua wakaangalia mamambo zake. Mzungu venye aliambiwa ndo mwenye apartment alihama hiyo day.
Juu
Uwezi keja
Bana.
uishi hivi, mbona uishi
fiti hivi.
Bana.
Bana, na wewe uishi fiti.
Na hivyo ndio wasapere wao do. Ai.
Wana own restaurants bigi bigi, lakini choche wanauma.
Bana jo.
Choche.
Bro,
Like sijui ama ni kuogopa lifestyle ama ni kuogopa do iishe.
Probox ndio means of transport.
Ni kuogopa do ishe.
Usimurikisha.
Bado hivyo, bado hivyo. Usikurikishe bado.
Sorry, wewe.
Ile as much as nalipwa dhao huku kwa tax. Bana sitaanza kuishi kaa fucking ati juu ni thao.
Bana.
Mimi nitaishi fiti bro.
Asemanga doa zionyeshangu jua.
Ishi kitu.
Bana.
Yule jamaa fulani, ni yule mtu fulani
Huyo ni mtu ako na doki yake.
Do ina pesa ina kelele.
alikufa njaa na 30K kwa mfuko. Ulisikia hiyo story?
Yaani
Ngari
Ule jamaa fulani alikufa njaa na do kwa mfuko.
si ndio alikufanja bro.
hiyo sikusikia.
Alafu anaulizwa ati zilikuwa wanaulizwa ati alikuwa amesave za kubai mabati.
Mabati. Wewe alikuwa na plan future.
Usifikirie kesho.
Sasa aliulizwa aje na alikuwa amededi.
No, like wase wake
Waliulizwa ganji
Oh. Ndio aliulizwaje?
Sasa anasema hiyo do alikuwa anaenda kubai mabati. Huwezi buy hata mkate basi ya dhati.
Hujaidu hivyo.
Uko na do na ukuli.
Ai.
Uliza mapetko. Mimi nauma yote hiyo siku.
Bana.
Ati ni na niko na do ya kufanya kitu.
Ushaikuwa unalipa rent?
Kesho itajipanga bro.
Kwa kwenda mtaani. Na nilikuwa na live hivyo large. Ni kidogo lakini mimi nataka ni live large.
Usiwaiti.
Sita bend for problems bana nini.
Usikubali kuonekana kaa shida zako.
Usionekane hizi.
Asi unaldozi njaa kejani peke yako, hakuna msi atakuona.
Unainama.
Utakuwa solo tu kejani.
Ati wacha ba.
Hakuna msi atakuona.
Sasa umetoka kuingia nipime,
Ati ndio hivyo.
una hata kitu ya kuuma.
Kuna msee alikuwa na nini? Aliendanga kabae nini inaitwa aje? Suti. Sawa. Amewahi suti, akaenda akatoka hapo nini? Sijui kulikuwa kunafanya nini. Unajua ukivaa suti obviously ni ya special occasion.
Yeah man, yeah man.
Yeye alivaa suti akaenda hapo nje na akaketi chini na akaanza kuota jua. Akakuja akaulizwa, kwani rada kwani zimembulu nini? Akasema mimi nimeona wase wengi wameziad. The first thing yenye wase wakiziad, watu hadi hawafikiriangi, watakuja walie kidogo then waanze sasa kuangalia huyu ni nini naweza mtoka, naweza chukua nini.
Yaani bas naweza pata nini hapa?
Bana.
Na hao wase wakichukua hizi vitu watafanya nazo kenye wanadai nazo. Sawa, mbona mimi nisifanye nazo kenye mimi nadai saa
Kenya nadai sahi.
Bana,
hizi?
Exactly.
Like yani ushablesiwa na nini bana, sikia fiti
Ndio nakushow sasa, we live large. Leo pesa yako kidogo. Sikia fiti bro. Hii maisha ina second half.
Bana haina.
haina, lakini nayo siishi nini
Shida yetu tume. Alafu sahi maisha sahi kila mtu ni advisor, kila mtu anataka
Bana.
bana.
akupange.
Na si
Like hujaishi tena, si ati
Bana. Bana.
wote tunaishi
Bana, mimi ni advice
Hizo zote zilikuwa ni opinion. Hiyo ni opinion tu yako.
bana.
lakini
Hiyo si ati hiyo ndio ukweli.
But usibuy bullshit huko nje.
kuanga na advisors.
Kama si fit na wewe ndio maneno.
Bana, usibai. Ndio mimi nakushow wewe utakuwa unaambiwa ati wewe save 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 na save nini? Mimi nataka kushipoa sahi.
Save bado.
Lakini save
Save bado.
hata
Juu ya watu wako.
The money you save, save
bana.
Na mshai realize ukiacha kulewa hiyo do sijui inaendanga wapi.
hakuna bana. Hauna do. Trust me, mjamaa fulani aliniambianga aje.
Si utasema kwanza leo tumekuja tukibonga hiyo story. Ukasema ati acha niache kulewa ama kuacha
Bana.
Kisevito.
kukata, ati hii do ati sijui nitafanya
Hiyo
Ukishaacha hauna hiyo
nako.
do manze ujuangi mali
do.
Hiyo do
Hauna hiyo do.
ulienda.
inapata matumizi ingine bana.
Kweli. Mjamaa wa kanisa tu anakuambia manzi, unaona wewe ukiacha pombe utakuwa na do sana.
Itakuwa on na hajafanya shit.
Unamuuliza sasa juu wewe ukunywi. Uko wapi wa do?
Bana.
Iko wapi GLE?
Uko wapi hiyo jioni yako?
GLE bana, hadi GLE. Iko wapi GLE?
Iko wapi GLE?
Si tulipe mawaita pale kwa club.
Bana, acha mateli kuja na fireworks.
Unataka wewe mwenye klabu akule wapi nisipoenda?
Bana.
Tunalisha mafamilia zingine unajua.
Bana, tuna create employment.
Bana.
Wasichana wengine wafanye nini?
Wasichana wataenda wapi?
Bana.
Wanawezi wakiongezeka tena wanalia.
Unasikia venye wakiiba wanaekelewa, wanapigwa mob justice.
Bana, yaani nilishtuka wasichana sasa wamekuwa mastep hadi uko zile za sawa.
Chatu wapewe mboka.
Wasichana sahi wanaekelea shughuli bro.
Hello.
Hadi wana bet bro.
Hadi
Hadi wana bet.
Creator.
wasichana na bet.
Wana bet, hakuna dema na bet.
Experience. Tuambie.
Dem anakuambia Tenerife ndo ilinitoa.
Hadi
Sasa hujui hiyo team bro.
acha ujinga, ati Tenerife.
Ati manze jana
Hiyo hata sijui.
Mademu wanaekelea bro.
Ati mademu wana bet.
Ma 2025 ogopa bro.
Bro, kwani hujaona wademu mjei?
Ndio anaenda vieta ndio anataka kupeleka mtaa.
Mzuri nimeona lakini kubet.
Sema sasa
Sasa ndio.
Anajua hadi ati Chelsea sijui ni lose last game.
Granit Xhaka leo anacheza.
Anajua Chelsea itashinda ligi.
Ati Granit Xhaka ati Chelsea itashinda kesho.
Sema anakuchambulia kikosi cha Sunderland.
Ati Granit Xhaka.
Hatunajua Sunderland head to head.
Bana,
Ana triple captain Xhaka.
Ai, wako
Ogopa.
Bro, usicheze.
But kuna hii story imekuwa ikitrend over the week.
Ni
Si ndio? Like Kenyan men wameanza kureduce, like Kenyan men are
kwa maklabu.
Hawaingii klabu.
giving up on clubbing. So like what's your POV on that?
bana.
Sinafaa hivyo tu, tuko focus. Tuko fully live.
Bana.
Wase walikuwa wanasema
Niko na opinion mbili.
Si ati hatukati.
Tunakata tuliwacha bana.
Ni ati tu tuko club unaona.
Mimi unaona sahi Club labda ni bambe tu once.
Bana.
Lakini kuseti kejani tu niko na mganazi yangu polite.
Bana.
Hiyo ni shughuli safi.
Uko na lights zako kwa blue, za blue kwa nyumba.
Bas. Bas.
Walai, tunajipea vibe pia.
Hivyo
Ring light.
Na hiyo mzinga unawasha kando juu na unapenda demu yako.
Sasa hizo club
Pia na kama una dorime.
hizo klabu ndo nahurumia. Juu sasa obviously sales ziko chini.
Sales.
Au mademu watobokangi.
Kama
Si wamebet.
Mademu wameenda kubag bro. Dem ni mse anatoka ngapi?
Unaenda unapata mademu wamejaa hivi.
Lakini wanalia bado ni wanaume wamesota.
Acha tusote bana.
Mimi
Tuko focus, si tunataka
Wanalia reason yenye maboi waingii club na nini na nini ni maboi wako.
maboy mko mbaya. Wanalia maboy. Mimi nilicheki wase wa ex wakisema ni mastude wa Kibe wamegraduate.
Bana.
Kibe yenyewe amepasha watu.
Mimi sigetingi point ya kubembeleza dem akuje to spend do zangu.
Masculinity.
Bana umeomba.
Atulisema ukuji.
Bana, ukuji
Na hakika mimi ndo nitabaya mzinga, nilipe cab ni nini?
ni una spend.
Umembeleza akuja spendo yako.
So manze, hii do ningekulipia cab. Acha nijibambe tu nayo choma kwa nyumba.
Ujibambe nayo
Hizi sasa ni opinion za Kibe.
Pende, watu wajipende bana.
Hizi sasa ni opinion za Kibe.
Kibe alisema aje kuhusu your shit?
Ana
Kibe alisema ni juu wanaume washajua kwa club you can only bag a hoe.
Rose.
Sawa.
Hello.
So mnakuja kutafuta nini? Kama nataka hoe nitaenda Rudhuri. Punch. Chacha cha nishamaliza. Sasa wewe unataka nikukimbize,
Bado kuna app.
App gani?
nikulete klabu,
Kuna app bro.
Bana jo.
shughuli yote na kubembeleza tena.
Bana.
Haiwezi bro.
Haidai.
Haidai.
Haidai bana. Alafu watu wanataka ubembeleze msindo mtumie do zako.
Bana mtumie do yako.
Bana.
Venye ume struggle, acha mama.
Wewe jua hivyo tunaendelea hivyo mpaka kuoa itakuwa kitu rare sana.
Mi sahi
Kuoa inaenda kuwa kitu extinct.
Lakini watu waone, acheni hizo.
hata hapa Doha ukirelate hapa Doha, baddies like percentage ya maboy na madem wana party sana kutuliko. Sijui kama una get.
Kutushinda.
Bana.
Kweli.
Huku hadi hakuna
Ukiingia club
Ratio ni
mapenzi.
Ukiingia klabu
1:3.
bana.
Kulingana na statistics, ratio ni 1:3. Umdem ako na wengine wawili after wewe.
Bana. Competition iko stiff huku.
walai.
Enda uangalie statistics.
Hiyo ni ukweli.
Uamini?
Ni 1:3.
Unajifanya hujafanya.
Ati walai, kwani unadhani hadi
Hapana, unajifanya hujui na unajua.
after wewe kuna wengine wawili.
Huku hakuna mapenzi. Doha anako mapenzi Doha.
Unisho
Si do.
Basi ni 4. Ako na off ni.
Off ni nne.
Bana.
Kwa off ni 4.
Oh, moja ni ile yangu na yeye.
Anakwambia na hiyo ndio anakwambia bado leo
Hizo tatu ziko evenly distributed.
Ati manze kambo
tumebaki overtime. Kumbe overtime.
tumezua
Unaona tena for overtime.
Ati yako overtime.
training.
Hii kitu tunaingia training ya kazi.
Tunaingia training gani?
Ni hiyo sitaki kufikiria.
Kumbe ndo
Ndo training.
Wasiwasi ni
kwani ni
Bana.
less.
rahisi tu.
Mbona asipige sherehe kukuliko?
Mademu wanapiga sherehe kutuliko juu again wana date hizi nationality zingine zenye si wangati kama nyinyi, unaniget?
Kama jiongelele unatutaja.
Yelele.
Bana, si tulishasema si.
Unatuweka kwa group. Si tuko fiti, usiende kwa hiyo group ya nini.
Ama game where Kenyan
Kuna tofauti ya kuwa ngati na nataka kuspend gapi on you.
Bana.
Hiyo ndio nimekuspendia, nilikuwa nimepanga hii ni ya horse. Sawa. Sidhani hiyo nimenitumia vibaya. Sijanitumia vibaya. Hiyo nilikuwa nimeallocate ya horse.
Na mfichi hakuna kusugarcoat.
Chezeni chini.
Hakuna nini? Ati umenitumia vibaya?
Si baddies, hiyo jina nimeipenda baddies.
Ni notorious bro.
Doha.
Kuna baddies na magoshodo.
Chana maumbo huko. Na
Magoshodo, magoshodo
Bakwela.
wale wanaallocatiwa, hao ni magoshodo.
Yaani magoshodo.
so unajua
Baddies ni yule atakuja mfungue kihenesi nini nini.
Ati magoshodo ni wa?
Eh?
Goshodo unafungulia nini?
Magoshodo. Ngada bro.
Hadi mungada ni acha ujinga.
Eh? Mungei bro.
Badi ya kunywa
ai hapana kujichwadi bro. Anakuuliza anataka Carlsberg.
Jua kuna standards, sita mention but unajua
Standards inaekeangwa msee mwenye
Nilijua kuna standard time tulikuwa na yacht party na tulikuwa na buddies bro.
Bro. Sasa
Alafu Hennessy ishaisha nini nini, tumebaki na Red Horse.
tumebaki na Red Horse mzee.
Walikuwa juu ya
Hizo hizo.
Munya. Na tukianza hiyo shughuli tukiwa yoyote.
Hizo hizo.
Wase walikuwa wameset manze, you know I don't take this, I don't take
Kama hamna Martell msituite.
tuliambiagwa hivyo. Matels, tukaambia
Iko.
Matels.
Si nani?
Mokada kitolewa.
Hadi nyinyi nani?
Si nani?
Nani?
Tunaona
Ndio hii, niko maji ndio hii.
Kitu
Hii ndio iko.
paketi ndo iko. Na lazima I feel fiti.
Hello.
Director anasema dakika 5.
Lazima I feel fiti. So umesema Doha hakuna mapenzi na hiyo statement tu ni kazia.
Anako sinaishi hapa Mad Airport
Ati kukatia kwa nini?
Ah, si Doha hakuna mapenzi.
mapenzi yote ya huku.
Sahii hata kwenyu moshaka bro.
Hata Japan.
Hata ni ngumu yani
Usiseme tu Doha.
Lakini huku ndio worse.
si Doha. Zi.
Huku ni worse.
Sasa modern dating imekuwa ngumu bro.
Sahii si Doha tu bro.
Imekuwa
Hakuna love.
Hakuna love bro.
hakuna love.
Mnadai napimwa.
Ni inaitangwa aje? Ni tunabadilishana shit.
Sasa hiyo ndio kitu hiyo ni udhi na hii area,
Transactional shit, you know what I mean?
Unajua mi usikiza Kibe sana.
sawa?
Kibe alikuwa anasema reason as to why modern dating imekuwa ngumu ni juu dem ako na job yake, wewe uko na job yako. Dem ako na do yake, wewe uko na do ya. So dem anaona ishi tunamfanyia yeye anaweza jifanyia.
Anaweza jifanyia.
So nini?
Na si pia mimi niko sawa na hiyo.
Bana mimi wako na do.
Mimi hata sina ngori akifeel atajifanyia hizo vitu siajifanyie.
Mimi siwezi date mtu ana pesa.
Hadi mimi.
Nyinyi watu wa chwani chwani.
Eh?
Nyinyi sio
Si mambo ya chwani chwani tu, akuwe tu na do zake. Hivyo tu.
Okay, mimi nasema aje?
Hata si isikuwe 50-50, isikuwe ati nikaa tuna hii si biz.
Kwa
50.
Isikuwe ni kama ati tuna nini.
Usiweke percentages hapo.
Bana.
Tutapiga hizo shughuli zote unataka. Lakini make sure shit unaniambia nikufanyie bila mimi unaweza jiduia.
Bana, exactly.
Usianze kuniambia nikupeleke the torch tukakunywe kahawa ya 65 kilo na bila mimi huwezi jiduia.
Bana.
Huwezi.
Unajua?
Walai.
Si tuna do shit ni juu unaweza pia bila mimi.
Bana.
Umeamua tu afa.
Hata tunaweza enda the torch ubai kawa yako na mimi nibai yangu.
Ndio. Si eti unanisetia hizo standard na
Bana. Ama ubuy tu zote.
Ama ubai zote.
nikikuacha unasikia nikiwa umefutwa kazi.
Bana, ikawa ilikuwa employment fulani.
Alikuwa kapata hivi.
Bana, alikuwa part time.
Ngumu.
Ndiye mtu wa
Well,
Alafu sasa hapa bana sisi wote tukomboka, like acha kufanya ikae.
kazi nini? What the fuck?
bana.
Ikae ni kama sijui nini bana.
Jumi kuna
Mi sina experience, ni mamori wangu nimeona tu akisasa.
Unajua mtu anataka kulia.
napenda.
Hiyo line ni mbaya. Umeamua tena hiyo line ni mbaya.
Ngori.
Unajua mtu anataka
Naongelelea on behalf of
Mtu anataka kulia tunaijua.
sauti ya mtu unamkuta tu na click.
wacha mambo. Lakini
Hiyo line ni mbaya. Kama umeamua tena hiyo, hiyo ni kali.
Ati make sure wakikuona wana click.
make sure tu yani.
Juu mi siget bro, kuna dem nilitia badi tu bro, nimemwambia can you come over for some drinks and stuff. Ashaniuliza kama nitalipa cab.
Utalipa kaba mimi.
Bro, nishakutia drinks tena, mbona nisimamie cab?
Nataka nilipe kaba.
Alikam.
Umemuita.
Si nilichorea.
Alikam.
Huko na zakaba ama huko.
Sasa ulikuwa buy drink. Si kama ni 10 hivi.
Budget yako ni kuna
Do ilikuwa bro, but haiwezi tusifike hiyo point.
Alikuwa kuje aje?
Ati alikuwa kuja aje?
Hapo
pia siku
Alafu bado kulipia gari bro.
ungempelekea basi.
hizi mnaomba mechi wati kama tupige drinks.
Come tupige drinks. Ati alikuwa kuja aje?
Are you still watching?
Are you still Netflix?
Are you there?
But wewe unajua nimekutia drinks na
Ungempelekea tu.
Hizo drinks.
Said and done. Said and done. Considering saa tuko kwa hii space ya podcast nini nini, nyi mnaona aje, ni easier ku make it huko ama ni easier ku make it mtaani kwa shughuli kama podcast and content?
Podcasting ama ni entertainment.
Hakuna mahali huwezi make hiyo. Kila mahali hii dunia yote ni yetu.
Mentality bro. Bana, mentality.
Like ni gani easier?
But msako
Huku kuna opportunities mingi bado.
Hakuna rahisi, hakunanga rahisi.
Naku easy.
Hakuna rahisi.
Bora tu unajituma. Unaweza kuwa bado uko na kila kitu na uko mtaa na bado kama ujitumi yenyewe haiwezi jipa.
Na podcast zikikuwa mingi, zikiendelea kuwa mingi, una feel ndo fit ama tuko na wasi tuko na
Wapunguze bei tu za equipments tena watu wengine waingililie.
Bana,
watu wakiwa wengi, competition ikiwa stiff, lazima igame sio?
Bana, lazima tu yani.
Lazima mjitume juu kama tuseme ni HAO Podcast na Hot and Juicy Podcast peke yao,
Yeah, man.
Bana.
hamtakimbizana. Lakini mkisikia kuna wase wengine,
Bana Jos.
Competition inadai.
kuna wase wamefungua pale, tusipojikaza.
Competition iko fiti.
Mnakuwa woke like
Bana Jos.
Tusipojikaza.
hatuja drop for the past few days au washaekelea tatu.
Na sasa after hiyo award mliwahi nilicheki mahate kwa comment nini? Mlideal aje na hiyo shit?
Bro, mimi nishakwambia hakunanga hizi kwa hii town. Unaona venye tulianza kushoot, tuanza kurecord. Wasa walisema tuna rekodi gina
CCTV.
CCTV.
ilikuwa mbovu sawa.
Bana.
Bado hiyo time huyo msee alituambiaga hivyo, mimi namuonanga bado kwa comment section.
Amekuwa akiwafollow.
Akisema akatuambiaga bado.
Is a big fan.
Big up your fan.
Is a big fan.
Bana saizi ni bana.
Opinion, si ati ni fact, si ukweli.
Ni opinion tu.
Hiyo tu ni opinion ya msee tu.
Kila msee tu ako na opinion yake bana.
Wale walisema tuliibai.
We need new haters. Old ones became fans.
Bana. Bana Jos.
Bana.
At the end of the day kitu yenye umeanza usiwahi wacha.
Usaie sana.
Kama unaiaminia,
Hausiwahi acha.
Kweli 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 mzee.
usiaiacha bana.
But mi na feel fiti manze, daily nikiamka napata pod mpya imeanza hapa Gulf.
Bana.
Bana Jos.
Nasikia fiti like tumeanza kuembrace bro.
Bana.
With time tunaweza panga like podcast hangouts and stuff. Unaona vile Kenya hufanya?
Bana bana
Bana.
Kuna sandwich hangout, kuna mic check.
bana.
Unani get? So like
Nyi pigeni shughuli bana, kitu tu naweza waambia msidu ni kitu boys wangu fanya.
Ni gani hiyo?
Gani?
Kuko my buddies.
Kuja nikupe platform.
Platform bana tajipea bana. Ati platform.
Wasichana wamelazwa sana.
Ai, hiyo ilikuwa chai mbaya bro. Ule boys hakuwa na content.
Walisema Mapetko anawaambia kuja nikupe platform.
Yeah. Aya, haraka hiyo hivyo
Pia
Mabadi, sio ni line nyingine tena.
dada.
hivyo na slide DM.
Ndio
Wewe kuenda.
the
Uko na
Kwani sina risk bro?
man.
Kwani sina
Nakuita set. Wewe venye nimekuona wewe naweza kuita set.
Bana, wangu kuna vile utakuwa celeb.
But so mi naona
Lakini pia mademu wako excited na hiyo shit sana. Wakiona unaweza mweka position fulani anaanza kuwa friendly sana na wewe.
Bana.
walai.
Na kila opportunity ukiwahi unaweza kusaidia yenyewe kwa life.
Jiaminie.
Usilalishe.
Utasema
Usiwahi.
Usilale.
Usiwahi
Usilalishe.
first
Usiwahi
born wangu nilimpata juu ya ile award nilienda kuonyesha.
Your podcast.
Ni get. Usiilalishe.
Award winning day.
Award winning baby.
Award winning baby.
Sawa.
Next year wanasema itakuwa bigger and better.
Next year itakuwa mbaya.
Bana, bana.
So ya Mapetko tukicheza itakuwa ngumu.
Bana.
But by the way tuliwapea live show moja crazy, sijui kama mlicheck hizo highlights.
Walai
Nilicheki.
So mimi na wa challenge mtupe live show next year bro.
bana.
Lazima man.
Au sio?
What of collaboration bana,
Collaboration, si ndio?
Bana Jos.
ifike point podcasters wana set kitu unyama, unajua?
Si ati hata kila unajua mostly huku shida inakuanga ni eti wasee wana hit on each other buri.
It has happened before.
Ba.
Bana.
Nani wasee wenye mnaweza saidiana lakini
Ati sasa ati mwezi see each other because mnafanya shit same.
Yeah, that's total bullshit bro.
Wapi?
Audience yako si audience yangu. So the more we collaborate, the more tuna
Tuna group poa.
grow more and more bro.
bana Jos.
So I feel like before we wrap up, parting shot na wase wa expect nini kutoka kwenu, your socials. Pia nimecheki nyinyi wasanii, nimesikiza doba
Bana Jos.
Over.
zenu pia. Vile
Bana Jos.
Life is short lakini yangu ni toja.
wase wanaweza wapata.
Oh, fully live recording.
Bana, fully live man.
Bana Jos.
Tuanze na
Bana, mi naitwa Scott Kaswafi.
yeah man.
Social zangu zote bana ni Scott Kaswafi.
Mbona Scott Kaswafi?
YouTube. Sio ndo jina yangu. Scott Kaswafi tu yani.
Okay, sawa.
Ni kubad city nini? Huwezi ngam.
Elewa.
Huwezi ngam bana.
Sawa.
Elewa.
Lakini ni Scott tu Kaswafi everywhere, YouTube nini nini nini. Bana, watu wekelee kazi. Nimeshukuru bado.
Wagwan.
Tumepiga shagla safi bado.
Wagwan.
Bana, tuendelee kusapotiana bana.
That was
Kweli kweli mzee.
Ndio.
On
Pia mimi ni New C44.
yeah man.
Socials zote hadi Spotify.
Yeah man.
Bana Jos.
Audiomack hapo hivyo, iTunes.
Yeah man.
Watu wasikize mziki hapo hivyo, na hii session imedai bado.
Kwa nyama.
Imedai, iko sawa bana.
Bana, tuifanye tena.
Tupu.
HAO Si ndio?
Tufanye tena.
Bana,
HAO Podcast representing.
All socials.
Big man hajakuwa, yeye ndiye amekuwa nyuma ya Kamenje.
Yeah, man.
Bana.
Next time atatokea.
Jose, big up yourself.
Mr. Director Sapo.
Bana.
Directors pale nyuma, High Premi, big up yourself.
Bana.
So HAO Podcast wakisearch tu inakuja ama
HAO
HAO Podcast, Humor, Art and Opinions.
Yes.
Ah?
It's
Bana.
Nimecheki.
Hizo zote ni humor, art and opinions.
Bana.
Hakuna ukweli tu sema.
Bana.
Ni opinion tu.
Hivyo tu, ni hivyo tu.
Bro, singejua na singeiwaza.
Simple and precise.
Nikaa tu kuandika sofi venye.
Bana, huwezi ng'aa.
Huwezi
HAO Boys anajua ni ya nyumba.
Lakini kitu si ufanya ni ati si record kwa hao.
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 Si record hao.
Ni kubad seti nini bana.
Imekuwa epic, imekuwa crazy.
Imekuwa on.
Nimefurahia sana majamaa.
Bana.
Looking forward to more of this.
Tuendelee tu hivyo hivyo.
Bana Jos.
So mi na challenge next time nyinyi ndio mtu invite, sio?
Bana Jos.
Niliona mko na stu pale mnayafanya kazi safi.
Bana Jos.
Next time to invite tukuje full house tuwafanye kazi, sio?
Bana. Bana Jos. Lazima bana.
Pia ma challenges ziko, tumeona kaa leo.
Hakukosa, hakuna rahisi.
Hakuna rahisi.
Hakuna anaku.
Wanaelewa.
So imekuwa epic.
Lakini usiwaiti.
Hot and Juicy Podcast in it representing.
On all socials. Till next
Bana Jos.
Baby girl Keith hajakuwa leo.
time.
Ako Maldives out. Anyway, imekuwa epic.
Chilling with fella buddies.
Anyway, imekuwa noma HAO Podcast.
Bana, peace and love.
Adios.
Bana.
Till next time.